Aya ya 16 inasema, Ibrahimu akakubali maneno ya Efron. Ibrahimu akampimia Efron ile fedha aliyotaja masikioni mwa Bani Hesi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Lakini pia katika mstari wa 19 tunaona inasema, basi baada ya hayo Ibrahimu akamzika Sara mkewe katika pango la shamba la Makpela kuelekea Mamre, ndio Hebron, katika nchi ya Kanaani. Katika sura hii ya 23 tunaona kwamba hapa Sara anafariki. Sasa Sara anapofariki, Ibrahimu alikuwa ugenini, akawa anatafuta eneo la kuzikia. Sasa wenyeji yeye alienda kuwaomba, jamani mnisaidie kaburi. Baada ya kwenda kuwaomba wakasema, sisi hatukuzuilii wewe, chagua sehemu ambayo unahitaji kumzikia. Sasa baada huyu Ibrahimu akachagua eneo fulani. Sasa kumbe maeneo ya kipindi hicho yalikuwa yanauzwa, ukitaka kwenda kuzikia kama sasa tunavyoona, pia unalipia hela. Sasa hivi tunaona kwamba unalipia hela kiasi fulani serikalini, basi unapewa eneo unazikia. Na hata huku nyuma pia, kwa Ibrahimu ilibidi atoe kiasi fulani cha pesa ili aweze kupewa eneo la nini? La kumzikia mkewe. Kwamba ilikuwa ni taratibu kabisa. Hata zamani kwamba kulikuwa na sayansi kabisa kwamba mtu akifa wanaweza wao walikuwa wanatumia dawa, wanapaka dawa inakaa siku kadhaa bila kuharibika au bila kuoza. Huo utaratibu ulikuwepo. Kwa hiyo hata hizo teknolojia tunazoziona saa hizi kwamba saa hizi unapokuja tu unachoma sindano. Yaani wanakuchoma sindano. Lakini mwanzo walikuwa wanapaka tu dawa, wanapaka basi maiti ile inaweza ikakata siku 40 isifanye nini? Isiharibike. Kwa katika sura hii tunaona kwamba hata kama ukiwa ugenini, ukiwa umefiwa na mtu, basi bado wenyeji wa pale wanakuwa na ile roho njema kwamba wanaweza kukupatia wewe eneo la kwa ajili ya kuzikia ndugu yako au hata mke wako. Kwa hiyo hata kama saa hizi sisi tunaweza kuwa wote hapa sisi ni wageni, kila mmoja ametokea mkoa wake. Kwa hiyo hata kama unakuwa na shida fulani, basi tuwe na ule moyo wa kumsaidia mwenzetu. Yaani si lazima uwe tu msiba. No, nachukulia mtu mwenzake akiwa na shida, mradi tu ni ugenini, basi wale wenyeji au wenyewe kwa wenyewe tufanye nini? Tusaidiane. Lakini pia tunaona kwamba ingawaje Ibrahim pia anachangia kiasi fulani cha pesa, kwamba hata kama wewe ni mgeni umefika, basi na wewe uwe pia na moyo fulani kwa wenyeji wako. Tunasema kwamba hata ukienda ugenini, unapofanya jambo jema unabariki, ila unapofanya jambo bovu unalaani. Kwa hiyo kulaani au kubariki inategemea na aidha unachokitamka au unachokifanya. Yaani ukienda sehemu ya ugenini, ukifanya hata kama ukatukana pale umelaani, lakini ukatamka lugha nzuri pale umebariki. Kwa hiyo inategemea umefanya kipi au umeongea kipi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.